Yapo mategemeo mengi sana ambayo yalikuwa yakitegemewa huenda Moses Phiri atarejea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Karibu sana, kama bado hujasubscribe bonyeza hapo neno subscribe kwenye maandishi meusi ili uweze kupata taarifa ambazo tutakuwa tukiziweka unaweza kuzipata. Sasa alikuwa mshambuliaji wa Simba Sports Club, namzungumzia Moses Phiri. Yeye ameaga rasmi kupitia peji yake ya Instagram, ambapo msimu huu tungetegemea Moses Phiri, nazungumzia msimu ujao, huenda angekuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke tu kwamba Moses Phiri yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuja hapa Tanzania na walikuwa na mafanikio mazuri sana, na yeye alikuja kwenye msimu wa mwaka 2022 hadi 23. Moses Phiri mmoja kati ya wachezaji wazuri, na kwenye huo msimu alifunga jumla mabao 10 kwenye ligi. Kwa hiyo alianza vizuri sana wakati akitoka katika klabu ya Zanaco ya nchini Zambia. Wakati Moses Phiri anatoka, yeye alikuwa na zaidi ya magoli 17 katika ligi hiyo, hivyo klabu ya Simba iliona ni moja kati ya wachezaji wazuri, hivyo ikaamua kuchukua saini yake Moses Phiri kutoka katika klabu ya Zanaco, akiondoka akiwa na mabao zaidi ya 10 na kitu. Kwa hiyo Moses Phiri ameaga rasmi sasa kupitia peji yake ya Instagram, huku akisema kwamba yeye hatocheza tena katika klabu ya Simba, hivyo amewapa thank you wana Simba na hatocheza tena katika klabu ya Simba, ambapo aliandika hivi na tafsiri sasa kwa Kiingereza, kwa Kiswahili japo aliandika kwa Kiingereza. Aliandika, leo ndio siku yangu ya mwisho mimi kuwa mchezaji wa Simba. Shukrani zote ziwaendee wachezaji nilioshirikiana nao, viongozi wa Simba na Rais Mo Dewji kwa kunifanya kuwa sehemu ya historia ya Simba. Asante sana. Mwisho kwa mashabiki wote wa Simba, nawapenda sana. Asanteni kwa upendo na ushirikiano mlionipa. Daima mtabaki moyoni mwangu. Tutakutana tena mjini hapo Bongo nikija kufanya biashara. Moses Phiri anasema bana, tutakutana Bongo hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hivyo Moses Phiri akaaga bana, na Chama akamjibu kwa comment akaambia, one a general always a general. Hiyo biashara itakuwa ya kufunga magoli au ya super. Chama akamjibu hapo kwenye comment ambaye biashara itakuwa kufunga magoli au ya super. Kwa hiyo Moses Phiri ameaga rasmi sasa kwamba hatakuwa tena mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke tu alipelekwa kwa mkopo katika klabu ya Power Dynamos ya nchini Zambia, na alikuja kwenye msimu wa mwaka 2022 23, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na mafanikio mazuri sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alianza kwa kasi sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, anazungumzia Champions League. Alianza kwa kasi tukasikia na magoli 4, lakini baadaye kwa bahati mbaya Moses Phiri akaja kushuka, na utakumbuka kwenye msimu wa mwaka 2022 23, msimu ambao ulifuata, Moses Phiri alikumbwa na majeraha mengi kasababisha hadi kiwango chake kushuka. Kwa hiyo kurudi tena kwenye nafasi ambayo alikuwa ameionyesha ilikuwa ni vigumu tena, lakini Moses Phiri ndo basi tena katika timu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo ameaga rasmi, kwa hiyo tusitegemee kama Moses Phiri atakuja tena katika klabu ya Simba, lakini mpira na maajabu yake, huenda akaja, lakini yeye mwenyewe ndo amethibitisha amewaaga wana Simba rasmi. Yao tu kimichezo, asante sana, endelea kusubscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi kisha weka alama ya kengele. Asante.